Akizungumza katika hafla ya kusherekea miaka 7 ya operesheni ya kikundi cha kusaidia wanawake cha JoyWo, Rais Uhuru Kenyatta alipuuzilia mbali madai yanayoenezwa na muungano wa upinzani CORD kuwa hakuna maendeleo yoyote yaliyofanywa na Jubilee.
Tusisikilize propaganda za wengine, propaganda ambazo ni za wivu, propaganda ambazo zaongozwa kwa sababu wameshindwa na hawataki Wakenya waone yale ambayo yametendeka.
Rais Kenyatta alichukua fursa hii kusimulia mabadiliko ambayo Jubilee imeleta tangu ichukue usukani, akianza na mradi wa nguvu za umeme.
Baada ya miaka mitatu na nusu ya serikali ya Jubilee, tuko na zaidi ya Wakenya milioni 5,300,000 ambao wameunganishwa na huduma ya stima na bado tunaendelea.
Aidha, rais aliwakumbusha wapinzani kuwa serikali ya Jubilee imeboresha miundo misingi katika kaunti zote humu nchini bila ubaguzi. Na hii ikiwa ni hafla ya kusherekea mradi wa kuinua wanawake humu nchini kujiimarisha kifedha kupitia biashara. Serikali ilitoa changamoto kwa wanawake kuchukua fursa kunufaika na asilimia 30 ya biashara za serikali.
Hatutakuwa na ubaguzi wowote. Kila mama wa taifa la Kenya na kijana na mtu mlemavu atapata nafasi sawa kufanya biashara na serikali ya Kenya.
Mkewe naibu rais ambaye ndiye mwanzilishi wa kikundi cha JoyWo anasema wamepiga hatua sasa wakiwa na akiba ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Dennis Otieno, Nipashe Wikendi.